Mtazamaji wa Mwananchi Digital, kama unavyoona hapa, wananchi wamekuja. Hiki ni kituo cha shule msingi Kalangalala, wanaangalia majina yao kuhakiki ili waingie ndani ya chumba cha kura. Naomba nikupeleke kwa mtu ambaye tayari yeye ameshaangalia jina lake, ameliona na yuko kwenye mstari akisubiri kabisa kupiga kura. Kawaida tumezoea kuona viongozi wakiwa mstari wa mbele kupewa kipaumbele kupiga kura, lakini huyu ni mkuu wa mkoa wa Geita ambaye yeye ameamua kuwa mwananchi wa kawaida na amekaa kwenye mstari kusubiri muda wake ufike aweze kupiga kura. Mkuu, tumezoea kuona miaka mingine ya nyuma viongozi wakipewa kipaumbele kupiga kura mstari wa kwanza kabisa, lakini wewe tumekuona uko kawaida na wananchi. Hili unalizungumziaje?
Ni kawaida, wako watu ambao tumewapa kipaumbele, wagonjwa, wakina mama wajawazito, wanaonyonyesha, wazee, lakini mimi kama mwenyekiti wa kamati ya usalama najua niko na mawasiliano, kwa hiyo sina haja mimi ya kuruka foleni niache wananchi wakae nyuma mimi mbele. Hapana, nimewahi, nimeshika nafasi yangu na foleni inakwenda vizuri, na hakika nitawahi pia kupiga kura muda mfupi ujao.
Asante sana. Miaka mingi tumeona vijana wakikimbia zoezi la upigaji kura, lakini mwaka huu unaona mwamko mkubwa zaidi uko kwa vijana. Huyu hapa ni kakaangu, naomba niambie nini kimemgusa yeye akaja kujitokeza kupiga kura. Naomba niambie jina lako na
Kwa jina naitwa Gideon Renatus Chichalo, natokea mtaa Nyankumbu, ila nijiandikishia kata ya Kalangalala.
Tumezoea kuona vijana wakikimbia zoezi la kupiga kura, lakini mwaka huu tunaona mwamko ni mkubwa kwa vijana. Hii vipi?
Ni kweli tumekuwa na changamoto vijana, ila namshukuru Mungu kwa mimi najitambua, na ndio maana nimekuwa wa kwanza kuwahi hapa kuja kupiga kura, ni haki yangu.
Hongera sana kwa kutimiza haki yako ya msingi. Kaka, tupe mawili matatu. Tumeona vijana leo mmejitokeza kwa wingi, kulikoni?
Uwezekano wa vijana sasa hivi wameshajitambua jinsi kwamba inatakiwa upate kiongozi unayemtaka ambaye atakuletea maendeleo ambayo unahitaji wewe mwenyewe.
Mpenzi mtazamaji wa Mwananchi Digital, kama unavyoona bado foleni ipo, wananchi mwamko ni mkubwa. Mistari sio foleni kubwa, lakini wamegawa vituo mbalimbali. Kama kituo shule msingi Kalangalala ina vituo zaidi ya vitano unavyoviona hapa. Kwa hiyo kila mmoja amejitokeza kuona ni namna gani atatimiza haki yake ya msingi ya kupiga kura. Endelea kuangalia Mwananchi Digital kutoka mkoani Geita. Rehema Matoa nitaendelea kukujuza yote atakayojiri siku ya leo. Mtazamaji wa Mwananchi Digital, hapa ni kituo cha shule ya msingi Nyanza na mbele yangu naona